هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na qissat Sayyidina Abu Lubabah na at-Tauba na katika silsila maisha ya furaha. Subhanallah, niko na nyinyi katika zile ibada المفروض tuzifanye sasa hivi kabla haijaingia mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu sisi tuko pia katika mwezi wa al-Haram, shahr al-Haram, shahri wa Rajab, المفروض nikwambieni kabla atakhali qabla at-tahalli, yani tuache na tusafishe na tuzaki hii nafsi kabla hatujajipamba kwa ibada, kwa sababu iwe roho zetu na moyo zetu zinaweza kuchukua taa na kufanya taa na kupata ule utamu wa taa. Na leo nakuleteni stori nzuri sana ya Sayyidina Sahabi Jalil Abu Lubabah Al-Ansari. Subhanallah, katika vita vya Al-Ahzab na pia vinaitwa vita vya Al-Khandaq, pale Quraish na makabail ya Kiarabu wote wanikuja kwa sababu ila Madina Munawwara, wanifika Madina Munawwara, wanataka kuingia Madina Munawwara, kuichukua, kuitawala, kuwaua Waislamu. Katika hii vita subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaleta upepo mkali akamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala Rasul sallallahu alayhi wasallam na almu'minin. Katika hivi vita na katika ile time walikuwa vita vinakuwa, ilikuwa kuna Wayahud ndani ya Madina Munawwara wanaitwa Yahudu Bani Quraidha, na hawa Wayahud Bani Quraidha walikuwa wanayo mkataba baina yao na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wakaivunja ile mkataba, subhanallah, kama daiman wanavyofanya, wanivunja ile ahdi baina yao na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakataka kuingiza Quraish na wawaue Waislamu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyoisha vita vya Al-Khandaq, vita vya Al-Ahzab, alikuwa anataka kuwaonesha hawa Wayahud kwa sababu wanivunja ule mkataba na wanifanya khiana kubwa na wanataka kuwaua Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akaenda kwao na akawa teka yeye na Waislamu. Fa ikapita siku na siku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kawateka yani Wayahud. Fa kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona bora ampeleke mmoja mina sahaba, na baina ya huyu sahabi na hawa Wayahud pia mkataba na ahdi, na wao wanampenda, yani wanazungumza naye. Fa akamwambia huyu sahabi ndo Sayyidina Abu Lubabah al-Ansari, akamwambia nenda zungumza nao na wachie wastaslim, yani wasalenda bila vita, kwa sababu wana siku nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wako nje na wao Wayahudi wako katika qal'a zao. Fa kisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usimwambie nia yake, yani nia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ino awaue wale Mayahudi wakubwa wale walifanya khiana, na akamwambia usimwambie kabisa nia yetu kwao, lakini akamwambia yani ajaribu wazungumze nao, waambie kama washuke kwa hukmi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanivunja ahdi na wanikhun Allah wa rasulahu. Fa Sayyidina Abu Lubabah akaenda kwa Wayahudi akakaa nazungumza nao, wakamuuliza Muhammad anataka kutufanyia nini? Fa yeye hajajibu. Fayahudi wa makhabithi wakawaleta wanawake na watoto na wanaume watu wazima mashyukh, wakaanza kulia kwake. Fa moyo wa Sayyidina Abu Lubabah ukaanza yani kuingia huruma. Na taban yeye Sayyidina Abu Lubabah na Mayahudi walikuwa wanayo urafiki zamani kabla ya Islam.
Fa roho yake yani kaanza kuonea huruma. Wakamuuliza tena, wakamwambia Muhammad anataka kutuhukumia nini? Fa Sayyidina Abu Lubaba hajazungumza, lakini kachukua kidole chake akaweka katika shingo yake kama vile unavyomuonesha mtu kama anataka kuchinja, bas hajazungumza. Subhanallah, yani maana yake atakuchinjeni. Hii ndio hukmu llahi wa rasuluhu fikum. Fa Sayyidina Abu Lubaba anasema kidole chake hakijafika nusu ya shingo ila kajua kama yeye kakhuni llaha wa rasuluhu. Subhanallah, na akatoa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatoka hata hajazungumza na Mayahudi, katoka kutoka ile qal'a yao moja kwa moja, hajaenda pale popote. Masahaba njiani wanamuuliza vipi, nitokea nini? Hajazungumza na mtu yoyote. Kajua kama kadondoka katika dhambi kubwa, kadondoka katika khiana. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun. Fayeye kajua kama yeye kadondoka katika dhambi kubwa na khiana kubwa, vipi katoa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajaenda pahali popote, kaenda moja kwa moja kwa msikitini, Masjid an-Nabawi, msikiti wa Madina Munawwara. Hata hajaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku analia na masahaba wanamuuliza kuna nini, akawaambia nifungeni katika mti wa msikiti, sari wa msikiti. Subhanallah. Na hii sari ya msikiti baadaye, taban zamani ilikuwa kwa mbao kama mti, lakini sasa hivi taban wanautengeneza na unibadilika, lakini ile ile pahali wa ule mti na ule unijengwa istiwana. Istiwana yani kama column katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko katika Raudha Sharifa, inaitwa Istiwanati Tauba. Juu hata ukiona iko mpaka leo inaitwa Istiwanati Tauba, na jina lake la pili Istiwanati Abi Lubaba. Subhanallah, na maujud mpaka leo. Ali mwenyewe Sayyidina Abu Lubaba alipofika pale akajifunga katika hii istiwana katika Raudha Sharifa, na akakaa analia, na masahaba wanamuuliza unifanya nini mpaka unajifunga nafsi yako hivi? Akasema sintafungua mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ashuke hukumu yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi namkhuna Allaha wa rasuluhu. Masahaba wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwadisia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kama yeye kafanya hivi, akaenda akajifunga nafsi yake katika ile saria, yani ule mti, mi sintamfanyia kitu mpaka Rabbil Alamin mwenyewe ashushe hukumu yake kwake. Fa hajanijia, yani yeye hajaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Fa Mtume akasema yeye hajanijia, akaenda moja kwa moja akajifunga vile, basi mwache ngoje. Akakaa anangoja na anangoja hukmi Allah, subhanallah. Sayyidina Abu Lubaba kajua kama yeye kakosa, Sayyidina Abu Lubaba kajua kama yeye kafanya dhambi, lakini yeye Muslim mu'min na yeye sahabi na moyo wake unijaa iman, lakini taban hii kosa ilikuwa kosa kubwa. Akakaa kajifunga pale pale katika ile istiwana. Masahaba hawamfungui ila kwa time anataka kufanya haja au anaenda kuswali. Akabaki siku na siku, subhanallah. Na kila mtu anaingia katika msikiti anamuona na yeye kajifunga katika ile saria, ule mti wa msikiti, na analia, analia majuto sana, na analia anataka toba, subhanallah. Yeye anajua nafsi yake kama kafanya kitu kibaya, lakini yeye bani Adam na bashar anakosa na anataka tauba. Na kila mtu, masahaba walikuwa wakiingia pale katika ule msikiti wanamuonea huruma sana, kwa sababu alikuwa analia sana. Hata ikaja usiku, katika zile usiku, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika ule usiku yuko kwa mama yetu Ummu Salama radhiallahu anha. Fa Katika ule usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo hivi akakaa anacheka. Fa sitana Ummu Salama anamuuliza, unacheka kwa nini ya Rasulullah? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kashusha tauba yake kwa Abu Lubaba. Allahu akbar. Famtume kafurahi sana, na Ummu Salama radhiallahu anha akafurahi. Walikuwa wanatamani inna Allah subhanahu wa ta'ala washushe tauba yake kwao. Fa Ummu Salama radhiallahu anha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, atadhan li an ubashira, unanipa idhni niende nimfurahishe na nimpe bushara? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda umpe bushara. Walikuwa masahaba wako katika msikiti kabla ya salati al-fajr. Fasita na Ummu Salama kaingia akamwambia anna Allah subhanahu wa ta'ala kashusha tauba ala Abu Lubaba. Na hii alayat inashuka katika surati Tauba aya 102. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa akharuna tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Hadhihi alaya inishuka wale watu wanifanya amal nzuri lakini waniingiza na amal mbaya katika zile amali yao. Allah subhanahu wa ta'ala asa an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Lakini wanijuta, wanijua kama wanifanya dhambi. Hii ayat zinishuka kwa Sayyidina Abu Lubaba, na inishuka kwa kila mtu atafanya dhambi au anafanya makosa, na sisi wote tunafanya madhambi kila siku. Subhanallah. Wakaja masahaba wakafungua kamba ya Abu Lubaba na akakataa, akasema la, sitaki mtu anifungue hii kamba yangu illa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa alivyoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika salati al-fajr, akaja kafurahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uso wake kamfurahikia inna Allah subhanahu wa ta'ala katub ala Abu Lubaba, akamfungua kamba kwa furaha. Sayyidina Abu Lubaba kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo mali nitazileta. Akaja na mali zake akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hii sadaqa lillahi wa rasuluhu min tamami tauba. Unataka tauba yako ikamilike na Allah subhanahu wa ta'ala akubali amali yako, toa sadaqa. Subhanallah. Fa Sayyidina Abu Lubaba kaja na mali yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema hii sadaqa lillahi wa rasuluhu, inna Allah subhanahu wa ta'ala kwa furaha yake katubu alayhi. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha alayat, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alayhim inna salataka sakanan lahum wallahu samiun alim. Allah akakubali hata sadaqa, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua hii sadaqa watahhir wazaki, watahhir nafsi zao na wazaki na wasalie, wasalie yani waombee rahma, waombee maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala kakubali tauba ya Abi Lubaba, na Allah subhanahu wa ta'ala pia kashusha alayat zingine katika surati Tauba li Abu Lubaba, na kila mtu anataka kutubu. Alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu at-tauba an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Sisi wote tunichanganya amal nzuri na amal mbaya. Sisi wote tunichanganya madhambi na kheri na ibada. Sisi wote tunifanya madhambi na tunafanya mpaka leo usubuhi na mchana. Lakini nani yule moyo wake unavunjika? Nani yule moyo wake unakuwa kama moyo wa Abu Lubaba? Anajua kama yeye kakosa na anajua kama yeye kafanya dhambi. Sisi wote bani Adam, na kila bani Adam khata, anafanya madhambi. Subhanallah. Na Sayyidina Adam alayhi salam na mama yetu Hawa walikosa na walifanya dhambi walivyokula ile tunda ile Rabbil Alamin waliwaambia msile. Lakini nani atakuwa kama baba yetu Hawa na mama yetu Hawa walivyosema rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nani anajua kama yeye kafanya dhambi? Anajua yeye kama kamudhi mtu, yeye anajua kama kafanya mistake, anarudi. Nani anayo moyo kama moyo wa Abu Lubaba?
Nani ala tul akifanya dhambi anarudi ila Allah subhanahu wa ta'ala? Alaan nikikaa kila mtu anakuambia mimi na roho nzuri, mimi sijafanya mistake, mimi hivi. Kisha akikuhadisia ile story unaona vipi kamfanyia mwenzake mistake na vipi kamuumiza na vipi kila mtu alaan anakuambia mimi mtu na roho nzuri. Taib, nani anawadhulumu watu? Nani anawasema watu? Nani kuna mashakil baina yetu katika familia? Watu wote tunafanya subhanallah, lakini nani anajua kama yeye kakosa? Nani anajua kama yeye kakasir pia katika ibada? Nani yeye anajua kama anafanya dhambi subhanallah fi haqi Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani anajua kama yeye anakula haram? Nani anajua kama yeye anafanya madhambi? Nani anahisi? Subhanallah, sisi wote tunahitajia tutub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tutub na tauba, maana tauba asli yake yani kurudi, yani unarudi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema taba ila Allah, katubu ila Allah, yani katubu, karudi kwa ile masia aliifanya. Katub yani karudi, alan anafanya taa, anafanya khairi, anafanya mema lillahi azza wa jalla. Tukisema abd tawab, yani huyo abd daiman anarudi ila taa, daiman anarudi katika taa, daiman akipotea anarudi pale pale katika ile taa. Ndo hii maana at-tauba. At-tauba maana yake nitarudi ila Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haiwi sahihi hii tauba, haiwi sawa sawa ila umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Watauba manake niwe katika ile njia ya Rabbil Alamin, niwe katika sirat almustaqim, nivue nguo za masia, nivae nguo za taa. Manake niwache kila kitu kina masia, kina dhambi, niwache kila kitu Rabbil Alamin kanaambia nisikifanye, madhambi swa makubwa au madogo, au katika nafsi madhambi hii yote, na nifanye kheri, na nifanye mema, na nifanye ibada, na niwe kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyopenda nje na ndani ya moyo wangu, na niwache kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakichukia nje na pia ndani ya moyo wangu. Tauba ndo mwanzo ya njia ya kheri, na hizi njia ndo masalihin walianzia pale, na ufunguo listiqama, na sababu ya kupasi duniani na akhera. Ya Rabbi atupe toba duniani na atupe tauba kabla almaut ya Rabbal alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Subhanallah, alikuwa Sayyidina Ali radhiyallahu an akisoma hadhihi al-aya anasema khiyarukum kullu mudhnibin tawwab, kisha anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, yani hamna mtu bora kwenu ila yule mtu alifanya dhambi na akatubu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kasema inna Allah anapenda yule mtu anatub. Tawabin, tawabin yani daiman akifanya mistake anarudi, akifanya mistake anarudi, akifanya dhambi anarudi. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba ya abdi yake, sio basi anakubali, walakin anafurahi sana. Allah, takhayalu, Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lallahu afrahu bitaubati abdihi min alaqim alwalid wa min aldhali alwajid wa min aldhaman alwarid. Ma maana hii? Yani Allah anafurahi kwa tauba ya abdi yake kushinda yule mtu alikuwa hajazaa, hajapata mtoto miaka na miaka, kisha anapata mtoto, au yule mtu kapotea katika jangwa au kisha akaonekana, au yule mtu alikuwa na kiwi sana kisha akapata maji. Na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema lallahu afrahu bitaubati abdihi min rajulin munazzilin bihi mahlaka wa ma'ahu rahilatuhu alayha ta'amuhu wa sharabuhu fawadaa ra'sahu fanam nawma wastaiqadh. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi kushinda yule mtu alikuwa kapotea katika njia, yeye na ngamia yake na chakula chake, akaweka kichwa chake, kisha yule ngamia na chakula chake kikaondoka. Alivyoamka akaona yule ngamia na chakula na kila kitu hayuko, na joto na kiwi, lakini akawa anamtafuta anatafuta anatafuta hajapata. Akarudi pale pale pahali pake, akarudi akalala. Kisha alivyoamka akamkuta ngamia yake na chakula chake kinirudi. Vipi atakuwa kafurahi? Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi kushinda huyu mtu. Takhayalu vipi Allah subhanahu wa ta'ala kashusha ala Sayyidina Daud alayhi salam, akasema ya Daud law ya'lamu almudbiruna anni kaifa intidhari lahum, wakijua wale watu wako mbali kwangu vipi na wangojea, wa rafati bihim, na vipi na waonea huruma, wa shauqi, na vipi na watamani natamani wawache maasi, lamatu shauqan, watakufa kwa kumtamani Rabbil Alamin subhanallah, na ndani yao watakatika subhanallah kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Daud hadhihi iradati fi almudbirin fakaifa iradati an almuqbilin, hii mapenzi yangu kwa wale watu wako mbali, vipi mapenzi yangu kwa wale watu wako karibu yangu ya Daud. Subhanallah. Na Sayyidina Musa alayhi salam kamuuliza Rabbil Alamin, ya Rab idha sa'alaka at-ta'i' madha taqul, uki mtu muti' akikuuliza akikuomba unamwambia nini? Allah subhanahu wa ta'ala akasema namwambia labbaik. Akamuuliza tayib, yule mtu kafunga unamwambia nini akikuomba? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia labbaik. Fa akasema tayib, yule mtu zahid, yule kakinai na dunia akikuomba unamwambia nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema labbaik. Fa Sayyidina Musa akamuuliza tayib, na yule mtu alitub akikuomba unamwambia nini? Allah subhanahu wa ta'ala akasema labbaik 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 mara tatu. Ya Musa, kullu haula yattakilu ala amali. Allah anamwambia Sayyidina Musa, hawa wote wanayo amal, na huyu alitubu ana taki ala rahmati, anakuja kwa sababu anataka rahma yangu. Wa ana la ukhayibu abdan ittakala alayhi, na mimi simrudishi abd anataka rahma yangu na kaja kwa sababu yangu. Allahu akbar. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layl. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza usiku, nani anatubu? Kwa sababu yule mtu alifanya mistake mchana, atubu usiku. Na anabsut yadahu bin-nahar, wafungulia wale watu walifanya mistake usiku watubu usiku mpaka jua litoke katika magharibi. Allahu akbar. Oneni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anataka tutub ilayhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala wanasema alivyomlani Iblis, na Iblis akamwambia ya Rab, niwache mpaka siku ya Kiyama. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia vi nitakuacha mpaka siku ya Kiyama. Fa Iblis akamwambia Rabbil alamin wa izzatak, ana pia nitakaa katika moyo wa bani Adam madamu ruhu yake iko. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wa izzati wa jalali, anajia pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yake anasema la hajabtu anhu tauba madama fihi ruh, sinta kinga tauba talama roho iko katika mwili wake. Subhanallah, dini yetu, dini ya Kiislamu haimfukuzi mtu kafanya mistake, haimfukuzi mtu kafanya madhambi, haimfukuzi mtu anataka rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maasiya, hata iwe ile maasiya kubwa, hata ile iwe dhambi vipi kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ibadi alladhina asrafu, kasema waambie ibadi, watu wangu, nini, kama vile unavyosema mtoto wangu, alladhina asrafu, alladhina asrafu yani walifanya israf kwa nafsi zao, kwa madhambi, ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usi kinai na rahma ya rabbil alamin. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia mimi naghfiria madhambi zote, innahu huwal ghafurur rahim.
Karim subhana. Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema, namsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Allah tabaraka wa taala anasema, yabna Adam, Allah anasema katika hadith al-Qudsi, yabna Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fik wala ubali. Ukiniomba na ukiomba maghfira nitakughufiria wala sijali. Yabna Adam law balaghat dhunubaka anana as-sama, ikiwa madhambi zako zinifika mpaka samaa, thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ukiniomba ukanistaghfir nitakughufiria wala sijali. Ya ibn Adam law annaka ataitani biqurabi al-ardi khataya, ukinijia na unayo madhambi kama ardhi nzima, thumma laqaitani la tushrika bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira, na ukinijia haushiriki, ufanyi ushirikino, nitakupa kama ardhi maghfira. Allahu akbar, nitakughfiria. Unini Allah vipi karim subhanahu wa ta'ala. Na siku moja kaja mwanaume anamuuliza Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud kwa dhambi kaifanya na anataka tauba. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud hajasema kitu. Kisha akamwona yule mwanaume analia, macho yake yanatoa machozi. Fa akamwambia Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, sasa anamwambia yule mwanaume, inna liljannati thamaniyatu abwab, katika janna milango minane. Yote hizi milango zinafungwa na zinafunguliwa kwa time, yani zinafunga zinafunguliwa, ila mlango mmoja, mlango wa tauba. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka malaika, haufungi huu mlango kabisa. Subhanallah, anamwambia fanya amal khairi, fanya mema, rudi ila rabbil alamin na usikinaye, usichoke. Subhanallah. Na katika ulama wanasema katika al-athar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema usubuhi na usiku, anamwambia abdi wake, ya abdi kabura sunnik, unakuwa mtu mzima, waraqa adhmuk, wa mifupa yako yani kuwa milaini, wa qariba ajaluk, na ajali yako ni kuwa karibu. Hauoni haya ama tastahi an tasini, hauoni haya na wewe unanasi na hii katika umri na wewe mtu mkubwa, mimi nakuonea haya. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia subhanallah, unini? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mimi nakuonea haya ni kuhasib na nikuadhib siku ya kiyama, na wewe unifika hii umri. Wanasema abd akirudi na yeye kafanya madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala anaita katika al-ardhi na katika samaa, anaita ayatuha al-khalaiq, yani anawaita watu wote, jini na insi na wanyama na malaika, anawaita anasema haniu fulanan, mpeni mabruk fulan, faqad istalaha ma Allah, kapatana na rabbil alamin. Allah subhanallah. Tayib, vipi nataka kuanza mi kutub? Vipi naanza kutub? Kitu cha kwanza alilm. Alilm, ujue amri ya rabbil alamin, ujue dini yake, ujue amri yake, ujue Allah subhanahu wa ta'ala anapenda nini, anachukia kitu gani, ujue hii dhambi inafanya vipi. Subhanallah, ukijua, ukiwa unayo ilm itakuletea kheri kubwa duniani wa akhira. Ilm, kwa sababu yule mtu hajui, mushkila kubwa, kwa sababu ilm ndo kitu cha kwanza katika tauba. Kuna watu wengi anafanya madhambi na yeye hajui kama yeye anafanya dhambi. Kuna watu wanafanya madhambi makubwa makubwa na yeye anakuwa subhanallah mbali kwa rabbil alamin, baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala kama pazia. Subhanallah. Vipi mtu atatub na yeye hajui vipi balaa ya ushirikino, na yeye hajui kama ushirikino dhambi kubwa? Vipi mtu atatub na yeye hajui mathalan dhani mbaya vipi inaleta madhambi? Vipi mtu atatub na yeye anadhani kwa al-anbiya? Kuna watu wana madhani mbaya kwa al-anbiya, na hawa Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia wawe mfano na qudwa nzuri. Vipi atatub kama yeye hajui kama hawa, hajui stori zao, hajui sira zao? Vipi atawapenda masahaba? Unaona watu wanawatukana masahaba, audhu billah.
Vipi atatub katika hii dhambi na yeye hajui vipi anafanya hii dhambi kubwa? Vipi mtu atatub na yeye hajui alhalal na alharam? Vipi mtu atatub kama hajui mushkila kubwa na dhambi kubwa ya riba? Vipi atatub? Vipi mtu atatub na yeye hajui kama kala mali ya haram anayo dhambi mpaka dua yake yustajab? Subhanallah, nakumbuka siku moja tulikuwa pahali mimi na mume wangu, fa subhanallah ikaleta maneno, fa alikuwa yuko mtu pale, tukazungumzia ino dhahabu na harir haram kwa mwanaume. Falikuwa yuko mwanaume pale akasema, subhanallah, umri yangu sijajua kama harir haram na dhahabu kwa mwanaume. Na mimi nikashangaa ndani ya moyo wangu, kasema kuna mtu Muislamu hajui kama mwanaume haifai kuvaa harir au dhahabu, lakini kwa sababu hana ilm. Mafrudh mimi sikishangaa, yeye hana ilm. Subhanallah. Fa huyu mtu alikuwa akid labda anavaa harir, alikuwa hajui vipi atatub kwa hii dhambi, na yeye hajui kama hii kitu haram. Subhanallah. Na kuna watu ndivyo anakula haram, anafikiria haki yake. Na ulama wanasema kuhusu kula haram, wanasema tarku daniq min haram khairun min 80 hujja baada alislam. Wache yani sentano moja wa haram uiwache, bora kushinda ufanye hij 80 baada ile hija yako ya Kiislamu. Yani oneni vipi mali ya haram inafanya, vipi mtu atatub kama yeye hajui hivi? Vipi mtu atatub na yeye hajui mathalan wudhu sawa sawa? Vipi atatub? Hajui sala sawa sawa, hajui halal na haram. Vipi mtu atatub na yeye anafanya anawaudhi wazee wake, uquq alwalidain? Vipi mtu atatub na yeye hajui kama kuwapendelea watoto kwa watoto haram? Vipi mtu atatub na yeye anamdhulumu, hajui yani vipi kumdhulumu mkewe atapata dhambi gani kubwa? Watu wanakata silati rahim, familia wanawakata, wanawaudhi, wanaofanyia. Vipi atatub kama yeye hajui dhambi kubwa gani? Kama hawezi subhanallah kutub. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima niwe ninayo ilm, nijifundishe hii dini sawa sawa, niwe naenda nisikie muhadhara, nisikie ulama, niende madrasa, nijue ilmu, nione haram na halal, nijue. Kwa hiyo nitajua kama mimi nafanya zamani mistake au nafanya mpaka leo na niko nafanya mistake na mimi nilikuwa sijui. Vipi mtu anaweza kutub katika nifaq na hasad na chuki na yeye hajui ino hii kitu vipi haram na vipi adhabu yake kubwa? Subhanallah. Kwa hiyo kuna watu wanafanya madhambi na yeye hajui hatari zake, wala hajui kama hii dhambi yani inawacha weusi katika uso na udhulma katika moyo na dhulma katika kaburini, na inawacha riziki yako inapungua, subhanallah, na inawacha aslan maradhi katika mwili, na inakuacha watu wanakuchukia, subhanallah. Kuna madhambi unadondoka na kuna madhambi unadondoka ind rabbil alamin, na unadondoka katika macho ya watu, subhanallah. Sayyidina Thauban radhiallahu an anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bidhanbin yusibu. Kuna madhambi Allah subhanahu wa ta'ala anakunyima riziki kwa sababu ile dhambi uliifanya, subhanallah. Na hii yote inakuwa mara nyingine kwa jahli, na jahl akbar adu ya bani Adam. Uwe ujahil, hamna uadui mkubwa kwa bani Adam kama uwe jahil. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujifundishe na uwe unayo ilmu, kwa sababu ujibadilishe nafsi yako na uwe katika njia ya sawasawa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika alhadith, ala inna ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullah wama wala wa alimun wa mutaallim. Illa dhikrullah, yani dunia nzima hii ina laana na kila kitu ndani yake. Hii dunia inilaini, Allah kailani, subhanallah, illa dhikr ya rabbil alamin, kumtaja rabbil alamin na alim wa mutaallim, na yule mtu anajifundisha na anafundisha. Allahu akbar. Kwa hiyo hiyo namba moja, lazima nikitaka kutubu niwe na ilmu, kwa sababu nijue mistake gani naifanya. Namba pili, Ni jute. Haiwezi mtu utatub kwa kitu ila ujute na moyo wako uwe unaumia, subhanallah, kwa sababu unajua kama uko mbali an rabbil alamin, na vipi unemaasi Allah subhanahu wa ta'ala al-azim al-jabbar. Na ukijuta, subhanallah, moyo wako unaanza kuamka na unaanza kuwa mlaini na unalia, subhanallah, kwa sababu unajua kama vipi uni maasi Allah subhanahu wa ta'ala al-azim al-jalil. Sayyidina Nuh alayhi salam alvo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomzamisha mtoto wake, akamwambia ya Rab, mtoto wangu katika familia yangu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia la, mtoto wako sio katika familia yako, mtoto wako amal ghair salih. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Allah subhanahu wa ta'ala akamlaumu akamwambia hivi, utakuwa katika watu wa jahil kwa kuniuliza. Fa Sayyidina Nuh alayhi salam kalia kalia, wanasema kwa majuto alivyomuuliza Rabbil Alamin, mpaka chini ya macho yake ikawa kuna mistari meusi vile alivyolia. Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Sayyidina Daud alayhi salam, aninu lmudhnibin, sauti ya kulia ya yule mtu kafanya madhambi kwa majuto, yuko analia na yeye anafanya, yani kajuta kufanya yale madhambi, ahabu ilayya min sirakhi alabidin, napenda kushinda ile sauti ya wale watu wanafanya ibada. Na salihin wanisema siku moja alikuwa yuko mtu alim salih alikufa, wakamuona katika ndoto, wakamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia nini? Akasema hivi, nasalimika baada muda. Wakamuuliza kwa amali gani unisalimika? Anasema kwa kulia min khashyati llah, kwa muogopa Rabbil alamin, na kwa majuto niliyafanya na madhambi, na tuli listighfar, na daiman nilikuwa na mustaghfir. Allahu akbar. Na ulama wanasema labda Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukufungulia mlango wa taa ukafanya ile taa, lakini haikubali ile taa. A'udhu billah, a'udhu billah min alkhudlan. Na wanasema na labda Allah subhanahu wa ta'ala anaweza abda anafanya dhambi, lakini hii dhambi inakuwa sababu uwe katika njia ya salama, ya tauba, ya kheri. Kwa hiyo usimwone mtu anafanya dhambi ukae umcheke, labda Allah subhanahu wa ta'ala atamsalimisha katika ile dhambi na atatubu na atajuta, na wewe utadondoka katika ile dhambi. Subhanallah. Namba tatu, al-amal, ufanye amal ya salih. Na al-amal kuna vitu vitatu: amal kwa sasa, na ufanye kwa ile pita, na ufanye kwa ile itakuja. Subhanallah, kwa future yani. Mimi nitatubu kwa dhambi niliifanya zamani, na nitawacha kwa sasa, sintaifanya tena ile dhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema at-taibu min adh-dhanb kaman la dhanba lah, yule mtu anatubu katika dhambi kama yule mtu hana dhambi. Walmustaghfiru min adh-dhanb wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi bi rabbih, na yule mtu anastaghfir lakini yuko bado anafanya dhambi, na yeye anajua kama yeye anafanya ile dhambi na anajidai anastaghfir, kama yule mtu anafanya istihza kwa Rabbil Alamin. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna au yusibuhum adhabun alim, waogope wale watu wanafanya hawasikii amri ya Rabbil Alamin, wapate fitna au wapate adhab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna au yusibuhum adhabun alim. Ama ile amal inakuja baadaye kwa future, niwe ndani yangu naweka kama sintarudi kabisa kabisa, sitaki kurudi na kudondoka katika ile dhambi nilifanya kabla, na nachukia nirudi katika ile dhambi kama vile nachukia Allah subhanahu wa ta'ala anitupe katika moto. Na ile tayib ya zamani zamani, naomba msamaha kwa Rabbil Alamin, nastaghfirillah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, na najidhalilisha inda Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu nafanya hii dhambi kwa haki ya nani? Haki Allah. Vipi nafanya mimi dhambi kwa haki Rabbil Alamin al-Azim al-Jabbar al-Muntaqim? Subhanallah. Na mimi nilivyoifanya ile dhambi Lazima iwe ndani yangu, sio kwa sababu nafanya istihza kwa Allah, la, kwa sababu mimi bani Adam naifanya hii dhambi, ininjia shahwa yangu na ini shetani kanidanganya na nafsi yangu ininidanganya. Kwa hiyo natadhallal, nalia, nahisi kama mimi abd inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hii katika tamami tauba, alistighfar, subhanallah, kwa sababu nikistaghfir inasafisha yale maasi, inasafisha. Nikistaghfir inaondesha dhiki, nikistaghfir inaondosha alistighfar ham na gham. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal mu'mina idha adhnaba kanat nukta sauda fi qalbihi, mu'min akifanya dhambi inakuwa katika moyo wake tono nyeusi katika moyo wake. Tayib, akitubu Allah anaisafisha ile kwa alistighfar. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man lazima alistighfar, lazim yani daiman anastaghfir, daiman anastaghfir, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala amtoa katika kila dhiki na kila ham, na anajalia ile ham yake furaha, na anamruzuku bila kuhisi na bila kutaraji. Na Sayyidina Ali radhiallahu an anasema ajabu, yule mtu ana kinai na yeye anayo salama. Wakamuuliza vipi? Akamwambia ile salama, akasema kathratul istighfar, yani ukifanya dhambi usichoke, usikinai, na ukiwa unastaghfir daiman. Na afdal alistighfar, istighfar ile bora sana iwe inda al-ashar. Inda al-ashar yani time qabla al-fajr, qabla salat al-fajr, qabla muadhin al-fajr. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu ibadu al-mu'minin, anasema wabil ashari hum yastaghfirun. Bil ashar ile time qabla al-fajiri wako wanastaghfir. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Na pia uwe ujaribu utengeneze ile uliifanya zamani mabaya, uyatengeneze, na ujaribu kama ulifanya mistake katika sala, uyatengeneza sala yako, na kama ulifanya mistake katika kufunga, tengeneza kufunga, na kama ulifanya mistake katika zaka, tizama zaka yako, na uzidishe katika amali ya salih, na zidisha katika alhasanat. Subhanallah. Na kama unimudhi mtu au unichukua haki ya mtu au unimsema mtu, lazima utubu na urudishe haki ya yule mtu, swa katika pesa au mali au kumsema katika sharafu yake au ardhi yake. Hii katika shuruti ya tauba, iwe tauba yako sawa sawa. Na pia tauba itakuwa sawa sawa ikiwa lillahi azza wa jal. Allah inakuwa ya rabbil alamin. Hii tauba lillah subhanahu wa ta'ala, unakuwa unajuta vipi unapoteza haki Allah azza wa jal. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema neno inatisha, anasema kam min taibin yajiu yawma alqiyama fa yadhunnu annahu taib wa laysa bitaib. Kam mtu anakuja siku ya kiyama yeye anajidhania nafsi yake kama yeye katubu, lakini yeye hajatubu. A'udhu billah. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu hajaifanya sharti za tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tauba nasuha, ma maana tunasema daima tauba nasuha, tauba nasuha, yani iwe lillah, iwe rabbil alamin, iwe lillah, sio ya kujionesha au jidai wewe katika wale watu wa kheri au watu wa mema. La, tauba nasuha iwe lillah, ina nasiha. Na maana tauba nasuh yani nitubu shakli yangu nje minaonesha mitaib, na ndani ya moyo wangu ndani pia taib, na pia najuta kwa kila madhambi na naweka katika ndani yangu nisirudi kabisa. Subhanallah. Na pia niwe naogopa ile siku yauma tubla sarair, yauma Allah subhanahu wa ta'ala anawafadhih watu siku ya kiyama, niogope ile siku. Pia wanisema ulama tauba nasuha, yani nione dhambi yangu kubwa sana. Subhanallah. Na nikiona dhambi yangu kubwa pia nione na maasi nani? Alazim Rabbil alamin. Na pia nijue na Allah subhanahu wa ta'ala atanipa adhabu Na kutoka kwake kama nikifanya dhambi, na pia atanipa kheri na thawabu na aljanna nikifanya mema. Na pia wanasema tauba nasuha, yani niwe nayo moyo wangu niwe univunjika, uwe dhalil inda Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba nasuha manake pia listighfar kwa mdomo na kuacha madhambi kwa mwili, na niweke ndani yangu nisirudi kabisa kwa ile hali nilikuwa, na niwache akhlaqi mbaya. Na idhan yani tauba nasuha maneno na hal na irada, yani ndani ya moyo na amal. Na al-amal salih, amal salih ndio hii inaonyesha kama wewe ni tubu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Ukitub na ukifanya mema na kheri na amal salih, unatubu ila Allahi mataba. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Ukifanya amal salih na hasanat inaondosha yale madhambi na sayiat. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala unavyokuwa, wattabi alhasanata as-sayyi'a tamhuha, na ukifanya dhambi ala tul fanya mema itafutika. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, uwe na akhlaq sawasawa na watu. Na kaulizwa Sufyan ibn Uyayna alalim aljalil rahmatullahi alayhi, ma alamati tauba nasuha, alama gani ya tauba nasuha? Akasema vitu vinne: qillatu dunya, ni kinai dunia, na dhillatu nafsi, ni dhilli nafsi yangu kwa rabbil alamin, na amal salih wa kathrati taqarrubi ila Allah bittaat, yani nifanye kheri sana na pia nione kama hii kheri mimi naifanya ndogo, hai labda Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali, niwe naogopa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inni laghafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Maana alaya tab yani karudi ila Allah, na aman yani kaamin kwa moyo wake na akarudi na imani yake ikawa sahih, wa amila salihan yani yuko anafanya amali ya kheri na salih na mema, thumma ihtada yani kawa katika hii njia ya Islamu mpaka anakufa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Subhanallah, yubaddil anabadilisha pahali ya ushiriki imani, na pahali ya dhambi maghfira, na pahali ya maasiya anakuacha usifanye, anaweka badala yake taa. Allahu akbar. Na wanisema katika al-athar inna adh-dhanb idha ittaba'a bi thamaniyati a'mal kana al-'afwu marjuwan, yani dhambi ukifanya baada ya dhambi vitu vinane utakuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakughfiria na atakuafu. Nne katika amali za moyo na nne katika amali za mwili. Zile amali za moyo tauba baada dhanb, ala tul nikifanya dhambi nitubu, na alazm alaiha, yani niwe na hakika nataka kutubu, na pia niwe na hakika nataka kuacha ile dhambi, na pia naogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na naomba rahma yake na maghfira. Hizi nne katika moyo na nne katika mwili. Ni sali baada ya dhambi raka mbili, na nistaghfir mara 70, nimstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala, na nifunge siku moja lillah subhanahu wa ta'ala, na nitoe sadaqa. Sayyidina Abi Bakr anasema radhiallahu anhu, kamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min rajulin yadhnibu dhanban, hamna mwanaume anafanya dhambi kisha anaamka anatahhar, anachukua wudhu, yani anatahhar, kisha anastaghfirillah illa ghafara Allahu lah, illa Allah subhanahu wa ta'ala kamghufiria. Na pia hukumu tauba, lazima sisi wote tutubu, wanawake, wanaume, wadogo, wakubwa, shababu na vijana na wazee. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allah jami'an. Jami'an yani wote tutub, ayuha almu'minun. Ona almu'minun, mu'min hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutub la'allakum tuflihun. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia wadharu dhahira alithmi wa batinah.
Yani wacha madhambi na tubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman lam yatub, yule mtu hatubu, faulaika hum dhalimun. Dhalim yule mtu hatubu. Tauba wajiba kwa kila abd, subhanallah. Na hii ndio mafrudh mu'min awe katika hii njia, njia ya kheri, njia ya tauba, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akupe khatima mema, khatima hasana. Na labud kila mtu anafanya mistake arudi. Na sisi wote bani Adam lazima tunafanya mistake, usubuhi na mchana tunafanya madhambi, lakini khairul khata'in, khair wale watu wanafanya madhambi wale wanarudi, khairul khata'in at-tawwabun. Sayyidina Musa alayhi salam kasema rabbi ighfir li wa li akhi wadkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Sayyidina Musa na yeye nabii anasema ya Rab, nighfirie mimi na kakaangu na tuingize katika rahma yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nastaghfir rabbil alamin na atubu ilay katika siku zaidi ya mara 70. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fasbir inna wa'da Allahi haq wastaghfir li dhanbik wasabbih bihamdi rabbika bil ishi wal ibkar. Usubiri, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na astaghfir kwa dhambi yako na msabbih Allah subhanahu wa ta'ala usubuhi na usiku. Sisi wote lazima tutubu. Kafiri lazima atubu na ingie katika Islam, na mu'min atubu. Yule mu'min fasik anafanya madhambi makubwa makabira, madhambi yale makubwa makubwa, arudi. Kama anakunywa pombe, anakula riba, anakula haram, arudi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule mu'min hafanyi kabair, lakini anafanya kheri, la atizame ile kheri zingine labda zinapotea na yeye hajui, anapoteza wakati yake, maana anafanya kheri lakini atub kwa ile kupoteza zile kheri na wajib. Na yule ghafil atubu katika vile vitu vidogo vidogo anavifanya na anapenda dunia mathalan. Na yule mu'min yuko karibu kwa Rabbil Alamin atubu kwa lamam. Lamam yani zile ndani ya moyo, subhanallah. Na yule abid yuko wako, hata yule abid anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na mu'min na ta'i, atubu kwa ile labda mistake inidondoka kwa ile taa. Abu al-Hasan al-Thawri anasema at-tauba an tatuba min kulli shay suwa Allah, utubu kwa kila kitu, uache kila kitu illa Rabbil Alamin. Na wanasema shattan baina taib yatubu an zallat, kuna taib anatub kwa ile mistake na kuna taib anatub kwa ile ghafla, hajafanya khairi, kaghafilika kufanya khairi. Ona vipi? Na kuna taib anatub kwa anaona hasanat zake ndogo, kwa hiyo anatub. Na kuna taib anatub kwa anataka ile roho yake ipate tumanina, subhanallah. Na Aljunaid subhanallah, siku moja alikuwa mbali na yeye Aljunaid huyu abid min as-salihin, alikuwa kahisi yuko mbali kwa Rabbil Alamin, fa akaona kwa nini sihisi utamu wa ibada. Siku moja akalala akajiona, akaota ndoto kama yeye anakula nyama ya mtu. Fa akakumbuka kama yeye kamsema shabab alikuwa naomba, yani kamsema, lakini kamsema sio kwa watu, kamsema ndani ya nafsi yake. Akashangaa akasema ya Rab, hii ndani ya nafsi yangu. Fa akasikia sauti wanamwambia mithluka ya Junaid yuhasabu ala alkhatarat, mtu kama wewe yule abid salih Allah anamhasib hata katika ndani ya moyo wake. Lazima ndani ya moyo wake daima uwe safi. Siku moja kaulizwa Dhannun alalim alabid rahmatullahi alayhi kuhusu tauba, kasema taubat alawam, wale watu kawaida wanatubu kwa madhambi, na taubat alkhawas, wale watu maubad wanafanya kheri na mema daiman wanatubu kwa ghafla, wanaghafilika na kupoteza time na waghafilika kwa dhikrillah na kama wana mtaja Rabbil Alamin kidogo. Na tauba inayo maqam, alisema Daqaq, tauba ziko thalatha, inaitwa al-inaba wal-auba fatauba. Tauba ndo mwanzo, kisha baada yake al-inaba ndo namba mbili, kisha hiyo ya katikati al-inaba, kisha ya mwisho al-auba. Subhanallah. Kwa hiyo al-auba ya mwisho. Tayib, Wanasema yule anaogopa adhabu ya Rabbil Alamin, huyu ndo tauba, ndo inaanza hivi. Tayib, na yule anataka thawabu ya Rabbil Alamin, huyu inaba inaitwa. Na yule anafanya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale watu wanatubu, yeye daima anatubu, sio kwa sababu ya adhabu wala kwa sababu ya thawab. Huyu anaitwa auba, subhanallah. Na tauba sifa ya mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun. Subhanallah, yani turudi kwa Rabbil Alamin na tuogope adhabu yake. Subhanallah. Fa huyu ndo taib, yule mtu anarudi anaogopa adhabu, huyu taib. Al-anaba hii sifa ya wale al-awliya, wale wako karibu ya Rabbil Alamin. Wajaa biqalbin munib, yani karudi kawacha madhambi. Ja yani kaja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na qalb, moyo wake munib. Tayib, al-auba, wanasema al-auba ndo sifa ya al-anbiya wal mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni'ma al-abd innahu awab, kamsifu Sayyidina Suleiman na Sayyidina Ayub, kasema ni'ma al-abd innahu awab. Awab anarudi daiman. Allahu akbar, subhanallah. Na awab yani ana muadhim Allah subhanahu wa ta'ala. Awab yani anarudi haraka, huyo ndo awab, hacheleweshi. Almafrud sisi wote tusicheleweshe tauba, kwa sababu hatujui time gani itakuja mauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ay, akifanya ile fahisha au dhambi, una fahisha dhambi kubwa, eh? Lakini ala tul anarudi ala tul. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib, yani anafanya dhambi ala tul, baada yake anatub, hangoji la haajil, hawachi baadaye, nikizeeka nikiwa mtu mzima nitaenda kuhiji nitafanya kama watu wengine wanasema, la, ala tul, mimi bado mdogo, la, huyu akifanya dhambi ala tul anatub, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Sayyidina Musa alayhi salam, na Sayyidina Musa nabii anasema waajiltu ilayka rabbi litarda, na kuja haraka kwa sababu ridhike. Katika wasaya Sayyidina Luqman alayhi salam anasema ya bunay la tuakhir at-tauba fa inna al-mauta yati baghta, usiajil tauba, usiwache baadaye, nitatubu baadaye, kwa sababu mauti inakuja katika ghafla, ala tul inakuja mauti. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya ayuha nnas tubu ila Allahi qabla an tamutu, tub kabla hujafa, nafanya amal salih kabla haujashughulika na kuwa daiman unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na ufanye sadaqa katika siri na alalania. Mtaa wa Mtume anasema mtapata riziki na mtamnusuru na Allah atakujbir. Allahu akbar. Na siku moja alikuwa mwanaume katika Bani Israil kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka 20, kisha kamaasi miaka 20, kisha akajiona katika kioo, akaona vipi kazeeka, vipi ndevu zake zinakuwa nyeupe, akasema ilahi ata'tuka 20 sana thumma asaituka 20 sana, ya Allah na kuutii miaka 20 kisha nikakuasi miaka 20. Fa in raja'tu ilaik ataqbalani, nikirudi utanikubali? Akasikia sauti inamwambia ahbabtana faahbabnak, unitupenda tukakupenda, wataraktana fataraknak, unituacha tukakuacha, waasaitana faamhalnak, unituasi na tukakuacha, uko hai tunakungojea. Wa in raja'ta ilaina qabilnak, ukirudi tutakukubali. Allahu akbar. Tubu ila Allahi jamian ayuha almu'minin. Ya Rab, tutubu wote, tutubu kabla ya Ramadhani na tutubu kabla ya mauti na tutubu kabla hujaghafilika. Tutubu al'an, sasa hivi tutubu. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayka min jami'i dhunubi wal khataya. Subhanaka la ilaha ghayruk اغفر لنا ذنوبنا واصلح لنا أعمالنا إنك تغفر الذنوب لمن تشاء وأنت الغفور الرحيم. يا غفار اغفر لنا، يا تواب تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.